Nijitambulishe, naitwa Dr. Leonard Subi, ni mkurugenzi wa huduma za kinga, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Naomba kutoa taarifa kwa umma kuhusu utoaji wa vyeti vya chanjo ya Uviko 19. Kama mnavyofahamu kwamba wizara yetu ya afya imeendelea kuratibu utoaji wa chanjo dhidi ya Uviko 19 kupitia vituo vya kutolea huduma za afya zaidi ya 550 nchini. Na vituo hivi inajumuisha vituo vya serikali na vituo vya binafsi ambavyo tayari vimeridhiwa na mamlaka za mikoa na serikali za mitaa. Ndugu zangu wananchi, zoezi la utoaji wa chanjo linaenda sambamba na utoaji wa vyeti kwa mteja anayechanjwa. Na katika kufanikisha zoezi hili la utoaji wa vyeti, wizara kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tuliandaa mfumo wa kielektroniki ambao unamwezesha mtoa huduma kwenye kituo chake husika kuingiza taarifa za mteja aliyechanjwa ili aweze kupata cheti. Pamoja na wananchi wengi kuendelea kujitokeza kupata chanjo dhidi ya ugonjwa huu wa Uviko 19 katika vituo vilivyoainishwa, bado tumepata changamoto ya upatikanaji wa vyeti, hususan kwa sababu tumekuwa tukipata taarifa kutoka kwa wateja wetu kwamba baada ya kupata chanjo wanapata changamoto ya kupata cheti. Hivyo changamoto hizi zimeshughulikiwa na maelekezo kutolewa kwa waganga wakuu wa mikoa wote Tanzania bara. Sasa utaratibu wa kupata cheti ukoje? Ni kama ifuatavyo. Kwa mteja ambaye alifanya booking kabla, akifika kituoni, mhudumu atamtafuta, yani atamsearch kwenye mfumo, kisha atahakiki taarifa zake, atampatia chanjo na kisha kumpatia cheti kupitia mfumo wa kielektroniki. Mfumo wetu uliopo pia utamtumia ujumbe na link ya kupata cheti cha kielektroniki kwenye simu yake ya mkononi baada ya kupata chanjo, ambapo anaweza kwenda kuprinti cheti chake mahali popote alipo. Na kwa mteja ambaye hakufanya booking kabla, watoa huduma watamsaidia kujisajili kwenye mfumo na kumpatia chanjo na kisha ataweza kupata cheti chake cha kielektroniki kupitia mfumo huo, kama hapo mteja ambaye tayari ameshafanya booking kabla. Na kwa mteja ambaye alipatiwa chanjo kabla ya mfumo, wapo watu wengi walipata chanjo kabla ya mfumo huu wa kielektroniki kutengenezwa. Kwa hiyo wizara imewaelekeza waganga wakuu wa mikoa kukamilisha zoezi la ujazaji wa taarifa za watu wote kwenye fomu maalum ambayo tumewataka ifikapo tarehe 25 Agosti mwaka huu waweze kuikamilisha na kutuma taarifa za wateja wote ambao walipatiwa chanjo kabla ya mfumo ili ziweze kuingizwa kwenye mfumo na wateja hao wanaweza kupata vyeti vyao kwa njia ya kielektroniki. Na kwa mteja ambaye amepatiwa chanjo na ana dharura ya kutaka kusafiri nje ya nchi kwa takwa la kuwa na cheti cha kielektroniki, anashauriwa kufika kwenye kituo alichochanja ambapo mtoa huduma aliyempatia chanjo kupitia kituo hicho ataweza kuingiza taarifa zake baada ya kuhakiki na huyo mteja baada ya kuwasilisha fomu yake ya ridhaa ambayo aliweza kuisaini wakati anapatiwa chanjo, na yule mteja ataweza kupatiwa cheti cha kielektroniki kwenye kituo alichochanja. Kwa hiyo na hivyo hivyo sasa kwa huyu ambaye ana dharura ataweza kupata cheti chake cha kielektroniki kwenye kituo hicho hicho baada ya mtoa huduma yeye mwenyewe mtoa huduma kuingiza taarifa, sio yeye huyo mteja. Na aidha, kwa kuwa mfumo huu unategemea uwepo wa mtandao katika kituo husika, wizara imeelekeza matumizi ya vyeti vya kawaida pale ambapo mfumo wa kielektroniki hauwezi kutoa cheti. Kwa wananchi wapatiwe vyeti, na hivi sasa tayari tumeshasambaza vyeti zaidi ya 1,200,000 kwenye vituo vyote vinavyotoa chanjo ya Uviko 19.
Na tumeendelea kuwasisitiza waganga wakuu wa mikoa na halmashauri wote nchini kuhakikisha kwamba vyeti hivyo vinafika kwenye vituo hivyo maharaka na mapema iwezekanavyo. Na labda tu lengo letu ni kwamba tunataka wananchi wasipate kero ya kupata cheti. Kwa hiyo ukija kunichanja mimi, lazima baada ya kunichanja nipatie uthibitisho kwamba nimechanja. Kwa sababu fomu ya ridhaa ni kitu kingine, lakini pia apewe cheti kwamba amepata chanjo ya uviko 19. Labda tu ni watake kwamba wasimamizi wote wa zoezi hili, kwa maana waganga wakuu wa mikoa na halmashauri, wahakikishe wanafanya usimamizi katika vituo vyetu hivi ili kuhakikisha kwamba vyeti vilivyoletwa kwenye mikoa vinapatikana kwenye vituo bila usumbufu wa aina yoyote kwa wananchi waliopata chanjo. Na nichukue fursa hii pia kuendelea kuwasisitiza wananchi kutumia ipasavyo fursa hii. Ni fursa adimu ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa kwa wananchi wake ili waweze kupata chanjo dhidi ya uviko 19. Niseme, chanjo tunazotoa ni salama, zina ufanisi na ubora unaotakiwa kisayansi. Ninarudia, chanjo tunazotoa ni salama, zina ufanisi na ubora unaotakiwa kisayansi, ambapo tayari chanjo hizi zilishaidhinishwa kutumika na Shirika la Afya Duniani. Lakini si hivyo tu, kwa Tanzania chanjo hizi zinapofika na hizi ambazo tunawapatia wananchi zilipofika, tulizifanyia uchunguzi wa kitaalamu wa kimaabara na uchunguzi mwingine wa kisayansi kuona na kuthibitisha kwamba kilichomo kwenye chupa ndicho hicho kilichopo kwenye karatasi na kilichoandikwa. Kwa hiyo tulijiridhisha pasipo shaka kupitia taasisi zetu za uchunguzi wa kimaabara ikiwemo taasisi ya dawa na vifaa tiba kwa maana TMDA. Lakini pia tulifanya si hilo tu, kwa sababu sisi tunachofanya kwamba tunafuatilia chanjo hizi ubora wake pia katika swala zima la mnyororo baridi, ili chanjo iendelee kuwa na ubora unaotakiwa. Ninyi wenyewe mmeona chanjo hizi zinaendelea kutolewa. Na mwisho ni waase wananchi, tusisikilize taarifa zisizo rasmi. Serikali ni serikali ya wananchi. Wataalamu mliotuamini ndio hao hao wataalamu tunaowahudumia. Kwa lengo letu ni kuweka Tanzania katika hali ya usalama na kinga dhidi ya uviko 19. Mwisho, wananchi waendelee kuchukua tahadhari. Tumeanza kuchanja, ndio tumeanza. Maana Tanzania ni nchi ya mwisho mwisho kuanza kutoa chanjo duniani. Na tulichelewa kwa sababu ambazo tulitaka tuone, tujiridhishe, tuone mwenendo wa utoaji wa chanjo hizi. Kwa hiyo tulipitia na tukajiridhisha kuhusu usalama, kwa sababu chanjo hizi zimeshatolewa zaidi ya dozi bilioni 4 duniani, watu wameshachomwa chanjo hizi. Narudia, zaidi ya bilioni 4 za chanjo zimeshatolewa duniani, na watu tumeona mafanikio makubwa ya watu kutokufa kwa sababu ya korona, hasa waliopata chanjo, lakini pia hawapati ugonjwa mkali wala hawalazwi. Kwa hiyo ukilinganisha watu ambao hawajapata chanjo, huku ndio hali mbaya. Ukienda watu waliopata chanjo wanaishi maisha, na mmeona nchi kama Uingereza, mmeona baadhi ya nchi kama Israeli, mmeona watu wake sasa wamerudi kwenye maisha ya kawaida kwa sababu kiwango chao cha chanjo Ni zaidi ya 70% ya wananchi wote wamechanja. Kwa na sisi Tanzania tunataka angalau 60% ya Watanzania wapate chanjo, Tanzania itaendelea kuwa salama. Hatuhitaji kusubiri. Niwaombe sana na kuhamasisha wananchi na kupitia kwenu wanahabari, wananchi wajitokeze kwa wingi kuendelea kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa korona ambazo zinatolewa bila malipo yoyote kwenye vituo vyetu zaidi ya 550 nchini, ambapo tumesambaza katika halmashauri zote na katika mikoa yote ya Tanzania bara. Taarifa za mitandao ya kijamii. Mtandao wa kijamii haujawahi kutibu. Anayetoa taarifa wewe unamuona ni nani? Taarifa tupate kutoka kwa wataalamu wetu wa afya au kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kwa sababu ndio wataalamu wetu ambao wamepewa dhamana ya kuangalia afya za Watanzania katika mustakabali wa sayansi ya tiba na kinga.